Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa Haswa TV. Leo ni siku nyingine ambayo tunakutana mimi na wewe. Nipo hapa Kirongwe, kama unavyoona pembeni yangu niko na bwana Uswashoka na huku niko na mzee Faki Mweupe ambaye anatoka kata ya Baleni. Kuna vitu vingi tunataka tujadili. Kwanza shikamoo Mzee Faki, shikamoo.
Mara mara
Nasema
Na kuamkia.
anakuwa mkuu.
marhaba, jambo.
Vipi hali? Mzee Faki, tuzungumze kwa upande wa kisiwa cha Mafia. We Mafia, kwa upande wa Mafia uko muda mrefu.
Bwa upande gani? Ah, mimi sizungumzi.
Zungumza kitu chochote.
Ah, sizungumzi mimi mama.
Hutaki? Kwa nini?
Nakaa huko. Zungumza Simba.
Haya,
Mzee Faki unatukataa?
Ah, mimi sipo.
Kwa nini?
Siwezi kunafsia kuzungumza mama. Zungumza na Simba, kuna vijana.
Mzee Faki ametukataa, hataki kuzungumza.
sawa
Mzee Simba, tuzungumze hali halisi ya kisiwa cha Mafia.
sawa.
Sasa hivi tunaona mabadiliko ni makubwa. Tumetoka Kigamboni kuja huku tunaona udongo wa mzungu tayari umeshakuwa unamiminika miminika. Kwa upande wako unaona hali ipoje, mabadiliko yapoje?
Kweli kutokana na mazingira yalivyokuwa tulipotoka na kufikia hivi sasa, kidogo mabadiliko yanakuwa mazuri na yako katika 100% kwa hivi, kwa sababu tulikuwa tunatumia mabaskeli sisi kwenda Kinondoni na mchanga, sawa, tukitumia punda, lakini sasa hivi vitu vyote vimefutika, tunatumia pikipiki, bajaji na magari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mbadiliko kila mwaka na kila muda unazidi kupanuka, na ukweli kisiwa chetu kilikuwa hakiko katika mantiki, yaani uelewa kisiwa chetu ya duniani kulikuwa hakuna. Sasa kisiwa chetu duniani kinaeleweka, kina sapoti duniani sasa hivi, unaona bwana, kutokana na ile kasi ambayo ya viongozi waliokuwa wamo.
Tuzungumze kwa upande wa maendeleo. Tuanze upande wa maendeleo kwa upande wa barabara. Na nakumbuka miaka mitatu iliyopita ilikuwa barabara hii magari yananasa sana kwenda Kilindoni kurudi Bweni. Tuzungumze kwa sasa hivi hali unaionaje?
Kwa sasa hivi hali ni mzuri, barabara hii ya TANROADS, barabara mambo mazuri, kwa sababu mchanga hamna wala yale makaravati mabovu mabovu hamna. Kwa kweli ni hali nzuri. Ukija barabara za ndani za road toll, kila chochoro na kila pembe udongo wa changarawe umetiwa sasa. Kwa hiyo sasa hivi yani urahisishaji wa shughuli za maendeleo unakwenda kwa kasi mno kwa wilaya hii ya Mafia.
Tuzungumze kwa upande wa sekondari. Unaonaje? Maanake na sekondari nazo zimejengwa ni nyingi.
Sawa.
Kwa upande wako zinanufaishaje jamii kupata mwamko katika swala zima la elimu?
Elimu swala la sekondari nasema zuri, swala la sekondari zuri, lakini swala moja hili kidogo mimi nasema bado halijawa zuri, maana ukweli tuseme hii kwa kusanisha watu sehemu moja, kuwatoa maeneo ya sekondari ya Baleni labda mfano kuwapeleka Bweni au kutoka Baleni kwenda peleka Micheni, hili kidogo sio nzuri, kwa sababu zamani tuliambiwa kulikuwa na shule mbili tu, Kirongwe unaona na Dongo, sawa, lakini watoto walikuwa wakisoma na wakifikia malengo yanayofaa yanayostahili.
Ndio. Ndio.
Sasa kujenga sekondari kwa kila kata, maana yake watoto au wanafunzi au wale wawe karibu, ili elimu waipokee vizuri. Unaona bwana. Sasa basi, jitihada za serikali ziongeze walimu katika sehemu zile husika, itatuletea gharama kuwachukua watoto kuwatoa Baleni kuwapeleka Bweni au kuwapeleka Micheni, lakini elimu inakwenda vizuri. Sekondari zinasaidia kwa sababu ule umbali umetoka sasa hivi.
Tupo katika kata ya Kirongwe hii, Kirongwe na Baleni. Kufunguliwa kwa shule Januari 8 mpaka sasa hivi mwezi huu wa pili, kuna matukio mengi yamejitokeza kwa upande wa mimba za wanafunzi.
Ndio
Baleni sekondari ambayo ndo kata unatoka, kuna watoto 4 ambao wamepata mimba.
sawa, ndio najua.
Hili limekaaje kwa upande wenu wazazi?
Nasema kwamba hili kwa upande wetu wazazi kwa kweli limekuwa gumu kidogo na baya, lakini pia nayo mimi nasema ule muda wa kutoka wanafunzi nao pia umechangia.
Ndio.
Mwanafunzi anakwenda Ndagoni, anatoka saa 12 pale kuitafuta Ndagoni, ataipata bila kupata biashara njiani pale vibovu. Sasa kwa hiyo ingekuwa wanafunzi wanafika saa 9 wanakwenda majumbani mwao, ingekuwa mzigo ungetupua zaidi katika 100% wazazi.
Lakini saa 12, saa 11 mtoto anatoka pale anakwenda kule, akashapata viashiria vingi njiani kwenda kule. Kwa kweli ile ni hali mbaya na sio hali nzuri kwa upande wetu sisi wazazi, kwa kweli sio hali nzuri. Mimi napoteza fedha zangu sasa hivi, nasomesha watoto, nia yangu mtoto wangu afanyaje? Asome na afaulu, lakini nikishtuka ana mimba. Unaona bwana, nikiangalia mazingira yangu pale, muda anaokuja yeye simuoni muda wa kutoka toka, labda kwenda pembeni pembeni, sioni.
Lakini hapo hapo mzee nani Simba, tukizungumza hapo hapo, wanafunzi wengi mimba zao ni za miezi michache, nikimaanisha ni mwezi mmoja, mmoja na kidogo. Yani inaonekana kwamba mimba ilipatikana kipindi cha likizo ambacho watoto wapo nyumbani, sio kama walikuwa wanatolewa muda kwa kuwa saa 11, 12, ni muda ambao wako nyumbani, na kipindi cha likizo tunafahamu kwa 100% naweza kusema wanakuwa wako chini ya mikono ya wazazi.
Sasa
Hili limekaa.
mimi nasema kwamba maneno yako unasema sahihi, lakini kuwa wazazi sasa tusimame kidedea kuwaambia watoto wetu, lakini pia nao watoto wetu sasa hivi serikali wamewapa kipaumbele. Mimi leo nikachukua ghadhabu nikamkamata yule nikampiga mikuni kweli kweli, basi nisipokwenda vizuri kule mahakamani mimi nitafungwa. Lakini zamani ilikuwa sio hivyo. Mtoto wako wewe anampiga huyu bwana, anakuja kwangu, bwana wewe kanipiga mzee fulani, kakupiga kaa hapo, anampiga tena na yeye vile vile.
Ndio.
Amani pale inapatikana. Kumbe do, kumbe mzee wa mtu ukimwona ni msamini. Sasa hivi hakuna hiyo. Huyu bwana huyu do atafungwa tu. Mimi mtoto wangu nimempiga, mimi nimempiga, atafungwa. Nao kidogo watoto wamepewa nao kipaumbele ya juu kidogo. Serikali inataka ilegeze ili wazazi wapate nafasi ya kuwatumia watoto wao kama vile zamani. Zamani mbona wakitumiwa vizuri? Sisi sote tusoma shule za msingi hizi na zilikuwa mbali na tulikuwa tuna mantiki, kusikia mtoto kutia mimba kwa nini kwa hakuwa hana ume, lakini walikuwa na adabu. Akisikikaniwa tu basi mtoto huyo basi nyumbani kwao atashika adabu yake. Lakini sisi hakuna hivyo sasa hivi.
Unashauri nini?
Ushauri wangu serikali pamoja na wazee wa wazazi washirikiane. Ushirikiano wao vipi? Ushirikiano wao, mzazi atapochukua jukumu la kumhukumu mwanawe, isiwe tena kwele kule mbele anakokwenda. Mtoto atakwenda kulalamika, kuna haki za binadamu tunaambiwa, kuna haki za watoto. Unaona bwana, hizo ndio zinaotubana sisi wazazi. Mtoto wangu mimi nikishamfanyia vile tayari nishampoteza haki yake. Nani mzee tunapata tabu mno. Masharti serikali nayo ipunguze kidogo ili tushirikiane nao. Akwenda kwenye haki ya binadamu, haki ya watoto, utatoka wenzako,
Ndio.
utamhukumu tena mwanao. Ah, bwana achana naye bwana, ukienda kule utoka utafanywa hivi, utafanywa hivi. Sasa tunakwenda tunaunda. Zamani tuangalie tulikotoka na kufikia mpaka sasa hivi.
Tumkaribishe na baba naye ajitambulishe, azungumze, atoe maoni yake kidogo. Karibu.
Asante. Naitwa Rajabu Omari, mkazi wa Kirongwe Mafia. Mimi sina mengi sana kwa sababu na matatizo fulani kiasi, isipokuwa narudi kwenye barabara. Barabara, uongozi mzima ukiwa wa taifa au wa mkoa au wa wilaya, sisi wananchi hawakututendea haki.
Ndio. Ndio.
Hawakutendea haki kwa namna gani? Walipita kwenye maeneo yetu ambapo tuna vibanda vyetu ambavyo tunavitegemea na wamevipima na wakapiga rangi kusema kwamba hii humu zitaondolewa nyumba hizi na kupisha barabara. Nyumba hizo ni za miti kati yao, nyumba hizo ni za matofali na zimezuiwa muda mrefu kwamba tusifanye lolote, tusifanye repair au namna gani, kwamba mtalipwa. Lakini mpaka sasa hivi utakuta hiyo barabara yenyewe, mfano hapa Kirongwe mjini, hiyo barabara yenyewe imeepushwa na kwa kuwa vibanda hivyo visifanyie ukarabati wote, sasa hivi vimeshatega. Sasa sijui serikali hapo na inatuonaje sisi wananchi ambao tusimamisha kukarabati nyumba zetu. Kwa hiyo serikali kwa kweli haikututendea haki
Ndio.
isipokuwa katika sehemu ambazo zingine wametengeneza vizuri, kutoka kwenye mchanga sasa hivi kwenye udongo, na hata sasa hivi lami ishaanza na kusikia kwamba Kilindoni tunaelekea kaskazini. Jambo zuri tu, Tulilifurahia, lakini baadhi ya watu sasa hivi kimaendeleo wametupunguza hamu ile ya serikali kuiona kwamba inatubeba, kwa sababu ishatutia hasara nyingi sana. Naishi hapo.
Asante sana. Tuzungumze, tunaona kipindi hiki ni mwaka wa 2024, mwaka wa chaguzi ndogo tunasema. Kwa upande wenu mmejiandaa?
Chaguzi kidogo itakwenda vizuri, lakini tu baadhi ya viongozi hasa kwenye matawi ujumbe kutoka ngazi za juu pengine hawafikishi kwenye kwa wananchi, hawafikishi ujumbe aina yote. Kwa mfano leo hapa mimi niko katika
Hapa wageni hapa.
sijui ndio sherehe au kuna ugeni, nasikia kwenye bomba tu, ambapo mimi mmojawapo ni kiongozi ambaye naweza kujiita mstaafu wa juzi juzi tu, lakini viongozi wa chini sasa hivi hapa, mimi naishi kidogo labda maili 1.5 hapo, sijapata taarifa yoyote kusema kwamba leo kuna viongozi. Kwa hiyo sielewi viongozi hao wanashughulika na nini zaidi, kwa sababu wao wamechaguliwa kwa ajili yetu wananchi kutupa taarifa kutoka ngazi za juu kuleta chini na kuleta kutoka chini kupeleka juu. Utakuta sehemu zingine hata viongozi huwezi kusema kwamba nani na nani kiongozi, maana hawafahamiki. Sasa sijui labda tu wilaya iongeze nguvu kuhamasisha wale viongozi ambao kwa sasa hivi wachanga watimize wajibu wao katika maeneo ambayo waliopangiwa.
Asante.
Lakini kwa uchaguzi nasema si mbaya kwa sisi ambao tulikuwa tunaelewa chama ni nini.
Asante. Kwa upande wako mzee nani, unaonaje hali ya upande wa uchaguzi?
Mimi naungana na mwenzangu upande wa uchaguzi haujakaa vibaya, isipokuwa viongozi, unajua tatizo kubwa sasa hivi lililokuwa lipo, hawachaguliwi viongozi kwa itikadi yake mtu hasa iko moyoni kwamba mimi nakwenda kukisimamia kitu fulani. Hicho kitu sasa hivi hakuna, isipokuwa uongozi wa sasa hivi nitakaa mimi madarakani kusubiria kitu fulani, ndio uongozi uliokuwepo sasa hivi, na ndio maana sasa hivi inaumiza hiki chama kinaumia kwa sababu kwa sura hiyo.
Ndio.
Wapo watu hapa toka tano ndio kina kaka zetu hawa hapa hapa, wao hawateteki na chochote utachowaambia, labda waambie mazongombe meupe ndio watakubali, lakini mtu wa sasa hivi ndio tunaosema sasa hivi vizazi wa sasa hivi atoke mimi mfano ndo mzazi wa sasa hivi niende kwa huyu bwana nikataki taratibu zake, bwana wewe ulikuwaje huko ulikotoka mpaka kufikia hapo, hebu nipe kidogo. Hiyo tatizo hendi. Sasa wewe utapata msaada, utapata kujua wewe unajua wewe nani eh? Wazee wanakaa, unapokaa na wazee unapata busara, unapata utaratibu, sawa. Maneno anayosema bwana, sawa, hapa pangekuwa padogo, lakini watu juu yanatoka yanakuja katika ngazi husika za matawi, hakuna kitu. Mtu anakaa Bongolome atasikia kusibika, atasikia, isipokuwa wale wa kupeleka kule chaneli, hakuna kuunganisha zile chaneli, kwa kuwa yeye anasubiria muda wa shughuli yake kufanya, sio shughuli ya chama. Anasubiria muda wa shughuli yake kufanya. Basi mimi nasema kitu, maoni yetu sisi kama maongezi yetu mafupi, serikali au chama, mwenyekiti wetu taifa ni Mama Samia Suluhu Hassan, afanye marekebisho makubwa mno kuhusu swala la kura za maoni. Tunaosema kwamba afanye marekebisho kubwa kuhusu swala la kura za maoni, kwa sababu kama unakumbuka uchaguzi uliopita watu walikuwa wengi, watu hawaendi kuchagua. Unajua kwa nini? Wanakwenda watu wachache, wanakwenda watu 300. Bwana wewe, twende tukapige kura leo ya serikali. Nendeni nyinyi, ndio muenda kuchagua diwani, nendeni nyie, sisi tutakwenda wapi? Sasa ile isije kujitokeza sasa hivi, na uzuri wake au ubaya wake zaidi, sasa hivi tunakwenda katika chama, vyama vingi vimepewa fursa za 100% na wao wakave. Sasa watapokwenda wachache tutaumia. Sisi maoni yetu kutekeleza wanaowanyi wakubwa, au sio bwana? Lakini kwa kweli kama tutakwenda katika mwenendo ule, hasa hiyo nitakwambia wewe ukinijia mimi nakwambia nenda wewe, ukimwendea bwana nenda mwenyewe, si hakwenda huyo. Na chaguzi zilizopita ndio ilikuwa hivyo, na hata asilimia ndogo iliyokwenda kupiga kura kule zile za jumuiya sasa za serikali ndogo kutokana na sura hiyo. Kwa hiyo tunaiomba sisi chama chetu cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu taifa, hili kitu akizingatie, mabadiliko yawepo, kura za maoni. Maoni yetu yako hivyo.
Asante sana.
Shukrani sana na washukuru sana. Hii ni Haswa TV, endeleeni kuangalia Haswa TV.